Maana yake msiba, maana yake ni jambo au tukio au hali anayoweza kukutana nayo mtu ambayo itamsababishia huyo mtu kuwa na huzuni na kilio na maombolezo ndani yake. Kwa tunapozungumza neno msiba, maana yake ni jambo au tukio au hali inayoweza kutokea au inayoweza kumpata mtu na ikampelekea huyo mtu au ikamsababishia kuwa na huzuni na kilio na maombolezo ndani yake. Na nikakueleza jana ya kwamba matukio hayo au hali hizo ni kama vile hali ya kufiwa au hali ya kuachwa au kupotelewa na mali au kufikiwa na ajali au kufilisika, hata kufukuzwa kazi au kuachishwa kazi. Hiyo yote ni misiba na mambo mengine kama hayo, hiyo yote ni misiba. Na jana pia jambo la kwanza nikakueleza, wako watu ambao maisha yao yote yamejawa na vilio na huzuni kutokana na mapito wanayoyapitia. Wako watu ambao maisha yao yote yamejawa na vilio na huzuni kutokana na mahali wanakopita au kutokana na mambo wanayoyapitia. Angalia kwenye kile kitabu cha Mhubiri, Mhubiri ile sura ya pili, Mhubiri sura ya pili na ule mstari wa 23. Mhubiri sura ya pili na ule mstari wa 23. Fungua pamoja nami hapo kitabu cha Mhubiri ile sura ya pili, tuangalie ule mstari wa 23. Biblia anasema hivi, ule mstari wa 23 anasema, kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko, siku zake zote, siku zake zote ni masikitiko, na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hata usiku moyoni mwake hamna raha. Nataka nikuoneshe ya kwamba kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko. Neno masikitiko maana yake ni kama vile huzuni, kama vile kulia au kilio. Kwa hiyo siku zake zote zimeambatana na kilio na masikitiko na huzuni, na hata kazi yake pia, hata kazi yake ni huzuni. Maana yake hata kila unachofanya kinajikuta au kinakupelekea kwenye huzuni. Kwa nini? Wakati unaposema angalau hili jambo litaniokoa, unajikuta hata lenyewe pia mwisho wake linaishia kwenye huzuni. Na wako watu wa namna hiyo ambayo maisha yao tangu wamezaliwa hawajawahi kufurahia maisha. Tangu wamezaliwa maisha yao ni vilio, maisha yao ni masikitiko, maisha yao yameambatana na majaribu ya kila aina. Wanapovuka hili linaibuka lingine, wanapomaliza hili linatokea lingine. Kwa hiyo maisha yao yote ni vilio, maisha yao yote ni vilio. Na nilikueleza jana ya kwamba watu wa namna hii ndani yao mara nyingi watajikuta kwenye mioyo yao kuna wamejawa na vilio na huzuni na swali la kwa nini mimi tu, la kwa nini mimi tu.